Na nimefurahi kuwa atakayesema mwisho ni shemeji yangu Mzee Madabida. Jamani, nakumbusha tu jambo moja. Sisi huyu mtume kaletwa kwetu kuja kututofautisha. Tayari Mungu alikwisha kututofautisha baina ya sisi viumbe hai sisi na viumbe hai vingine ambavyo tunavifuga. Lakini pia Mungu akaona hapana, nitawapelekea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ende akaendeleze ile tofauti baina ya mtu na mnyama anayefugwa au asiyefugwa. Si vyema kwa mtu unayo akili timamu, lakini pamoja na yote umeletewa na Mtume, halafu ikatokea katika maisha yako wewe na viumbe unavyovifuga, kuamka kwenu ni namna moja na kulala kwenu ni namna moja. Kuna baadhi ya mambo tunashirikiana nao wale wanyama na viumbe hai vingine, kula, huko kulala na kuamka, kuzaana. Lakini tutizame tu kidogo tu, sisi tukiamka ni vyema tupige mswaki, tusukutue maji, tunawe maji usoni sisi. Lakini wenzetu wanaamka tu, hakuna kuku anaopiga mswaki wala mbuzi anayepiga mswaki wala anayenawa maji usoni, wanaamka tu wanajiendea zao. Lakini wenzetu pia hawawezi kubadilisha maisha, makazi, wala kulalamika kwa makazi walionayo kwamba yameharibika au vipi. Wewe unavyomweka ndio hivyo hivyo hivyo, hana maandamano ya kulalamika. Hii inamaanisha kwamba Mungu anatutaka sisi tukiamka tusiishie kufanya yale ambayo na wao wanyama wanafanya. Hapana, sisi tuongezeke, tufanye ya kibinadamu. Kuku asubuhi haswali, isije nawe binadamu nawe asubuhi huswali. Kuku hamna kuswali ya asubuhi wala dhuhuri wala mwisho, jogoo anawika tu kutuambia dhuhuri tayari, lakini mwenyewe haswali. Sasa sisi isije ikafikia mahala mtu na akili yako na mtume kaletwa kwako, lakini kuswali huswali kama kuku unayemfuga. Mtume kaja kuja kutofautisha hali, licha ya kuwa sisi tumepewa na akili kuliko wale, lakini akili yako tu haitoshi, inahitaji muongozo. Kwa sababu gari kitoka Japani huko inakuja na katalogi ili ujue kwamba tarehe kadha mwaga oeli, ikifikia hivi ufanye hivi, uende uipeleke service hivi, katalogi na namna ya matumizi na unaelekezwa. Na Mungu pia katuumba sisi tuwe na namna ya maisha ya kuishi, ikifika hivi tufanyeje, ikifika hivi tufanyeje. Sasa magari tunayamiliki tunaandika na siku na kalenda ya kupeleka service. Sisi wenyewe baadhi yetu muda wa kuswali ndio service yako huendi. Wewe service yako unaijua kwenda kwa daktari kukutibu, kukupima na kukuchunguza afya yako, lakini kuchunguza afya ya roho yako unasahau. Na mwanzo wa kuichunguza afya ya roho ni mtu kusali sala tano mbele ya Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunayemsherehekea hapa, na kisa cha Mi'raji kilichosomwa pale, kisa hichi ni kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuchukua jukumu kubwa la kuambiwa sisi Tusali sala tano. Mzee wangu, kaka yangu, shemeji yangu, siwezi kusema salamu alaikum bila kukukaribisha wewe kwanza, lakini nakumbuka kuna yule ndugu yetu ambaye amekuja kushtaki hapa kwamba jamani, niombeeni dua niache pombe nisilewe, asinywe pombe mvinyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake kuu na kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu amwachishe, wala asiache mwenyewe, Mungu amwachishe. Kuacha mwenyewe ndo kashindwa vile vile, na tukisema ataacha hawezi kuacha. Sasa tumuombe Mungu amwachishe. Hata sisi tumeachishwa, kama asingetuachisha Mungu pengine saa hizi ingalikuwa unaona hivyo, lakini Mungu katuachisha. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mzee shemeji yangu, njoo useme kidogo, sababu wewe una experience kwanza ya kusema, una experience ya dini yenyewe, kwa sababu umeanza kuingia wewe kabla ya sie. Sisi tumekuwa tumekukuta wewe tayari Uislamu unaijua Uislamu wako. Sisi tumekuwa tumekukuta wewe unaijua hii dunia yako. Kwa kutangulia yote hayo, basi hitimisho la shughuli hii uifanye wewe. Karibu sana.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe wangu, viongozi wangu, ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, wanangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika moja ya siku nzito katika maisha yangu ni hii ya leo, ya kupewa amri nisimame nizungumze baada ya shemeji yangu Sheikh Hamid Massoud Jongo yeye kuzungumza. Sheikh Massoud Jongo, kwa namna yoyote mimi siwezi kuwa na uhodari wa kuzungumza kwenye hadhara kama hii zaidi yake. Na kuna mshairi mmoja alisema kwamba kila watu wana mahala pao na kila mahala pana watu wao. Hadhara hii mimi sio mahala pangu. Ingekuwa jukwaa la kisiasa, naam, lakini viongozi wako wanapokuomba ombi lile haliwi ombi bali ni amri, na mimi sina budi kutii amri hiyo. Lakini kazi yangu mimi ni moja tu, nimeombwa na wenzangu, ndugu zangu, wadhamini na wasimamizi wa msikiti huu na waandaaji wa shughuli hii, nitoe neno la shukurani, na shukurani nitaitoa kwanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametupa uhai, uzima na afya, kwa sababu unaweza ukawa hai usiwe mzima, Unaweza ukawa mzima usiwe na afya, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia vyote, na ndio maana tuko hapa. Tuko hapa katika shughuli hii adhimu ya kusherehekea na kufurahia mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, napenda kuchukua fursa hii kukushukuruni nyote mliohudhuria. Mmetupa heshima sana kwa kuja kwenu. Kuna sehemu nyingine nyingi mngeweza kwenda, lakini mmesema Mwenyezi Mungu akikujalieni na amekujalieni, lazima mje hapa, na mmefika kuonyesha mapenzi yetu kwa kiongozi wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niwashukuru wasomaji wote, madrasa zote ambazo zimeipendezesha shughuli yetu na ambao wameifanya shughuli yetu iwe kama hivi ilivyokuwa. Sasa hivi ni saa 6:30, lakini hakuna dalili kwamba watu wamechoka, na kama tungetaka tungeweza kukesha na watu wasionyeshe dalili yoyote ya kuchoka. Tunakushukuruni sana, wameifanya shughuli yetu ipendeze zaidi. Lakini Sheikh Mohamed Nasr ameshaondoka, na napenda kumshukuru na yeye kwa kusomea Qur'an. Ameitakasisha shughuli yetu kwa Qur'ani iliyosomwa naye. Ninawashukuru vile vile mashehe wetu ambao walisimama na kutupa waadha na kutuhusia na kutuasa, Sheikh Mziwanda na Sheikh Masoud Jongo. Nimewaweka hawa mwisho sio kwa umuhimu, lakini nina maana. Sijui zile dakika 3 zimekwisha. Masheikh wanatuambia mwezi 9 Dhulhijja mwaka wa 10 Hijria, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mlima wa Arafa, wanatuambia alitoa ile inayoitwa khutba ya mwisho. Katika khutba ile alisema maneno mengi mazito na ambayo mpaka leo bado yana maana kwetu, na ni maneno ambayo sasa hivi watu ndio wameanza kuyasisitiza. Na katika jumla ya maneno aliyoyasema, na ndio maana mashehe yao nimewaweka mwisho, aliwaambia wale waliokuwepo siku ile kwamba Nisikilizeni kwa makini sana, na mkitoka hapa nendeni mkawaambie wale ambao hawakubahatika kuwa hapa haya ninayokuambieni. Na yeye alipewa kazi na aliwaambia kwamba baada yangu hakutatokea mtume mwingine yoyote wala dini nyingine yoyote. Kwa hiyo nisikilizeni kwa makini na mpitishe ujumbe huu kwa wale ambao hawakubahatika kuja, na wao wawaeleze wengine na wengine wawaeleze wengine, na inawezekana wale wa mwisho kupata ujumbe huu watauelewa zaidi kuliko nyinyi. Kwa wale wenye fani ya uongozi, kwa lugha ya kigeni hiyo wanaita ni delegation ya responsibility. Unakabidhiwa kazi, halafu wewe unamkabidhi wa chini yako kazi ile uliyokabidhiwa, ukitaraji ataifanya vizuri kama wewe. Faida ya hadhara kama hizi ni kwa sababu mashehe wetu wanafanya kazi waliokabidhiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama sisi tunasema tunampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni juu yetu, hatuna budi kuwasikiliza mashehe wetu, na sio tuwasikilize, tuwasikilize kisha tusikize. Sijui tunaelewa Kiswahili hicho. Tuwasikilize kisha tusikize. Unaweza ukasikiliza neno baadaye ukaliacha hapo hapo, lakini ukisikiliza kisha ukasikiza, umesikiliza, umehifadhi, umeelewa na utafanyia kazi yale uliyoambiwa. Sasa wale wanaozisema vibaya hadhara kama hizi wanakosa kuijua maana kwamba hadhara hizi kazi yake, wapo wateule ambao wamejitolea kufanya kazi aliyokabidhiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakushukuruni sana mashehe wetu nyote kwa kazi mnayoifanya, na wakati mwingine kwenye mazingira magumu, lakini mnaifanya kazi fi sabilillah. Lakini mashehe wetu hawa wanahitaji kuishi vile vile, ni juu yetu kuwaangalia. Kama alivyosema Sheikh Mziwanda, ibada sio kuswali, unatakiwa vile vile uishi kama Mwenyezi Mungu anavyotaka uishi. Ni wajibu wetu, kama tunavyoangalia walimu wa skuli na mashehe wetu, tunatakiwa tuwaangalie hivyo hivyo. Ndugu zangu, ninakushukuruni sana, mtania radhi, nimechukua muda wenu mwingi, lakini niliona sina budi kuyasema haya kwa sababu ndio faida ya hadhara kama hizi. Hatuna cha kukulipeni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atakulipeni malipo mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.